Asante sana Bwana Karim Boimanda, kiongozi wetu. Habari za saizi ndugu zangu waandishi wa habari, nimefurahi kuona mpo kwa wingi namna hii, maana yake ni kwamba mnaheshimu na kuthamini mpira wa miguu. Kesho tunashuka dimbani kwenye mchezo wetu wa tatu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wetu wa tatu nyumbani, mchezo wetu ambao sisi kama Simba tunaochukulia very serious kwa sababu tunahitaji kukamilisha malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuanza vizuri mechi zetu za nyumbani zote kupata ushindi. Mechi ya kwanza dhidi ya Geita tulipata ushindi, mechi ya pili Kagera Sugar tukapata ushindi. Tunahitaji kumalizia mechi yetu ya tatu kabla ya kuanza kwenda away kwa kupata ushindi mbele ya KMC. Tunafahamu ni mchezo mgumu kwa sababu KMC ina timu, ni timu nzuri, ni timu bora, lakini mwisho wa siku ili uwe bora lazima uwafunge bora zaidi yako. Tunawafahamu KMC pamoja na kwamba kuna mabadiliko makubwa wameyafanya kwenye timu yao, lakini mbwa ukimjua jina hawezi kukung'ata. Kwa hiyo tunafahamu namna kwenda kuhangaika nao, tunafahamu namna ya kwenda kuwafunga, na kwa ubora tuliokuwa nao tunaamini ya dhati kwamba tunakwenda kuwafunga pasina mashaka hata kidogo. Hawajaanza ligi vizuri mpaka hivi sasa, hawajashinda mchezo hata mmoja, wanatia aibu na wanaiabisha Dar es Salaam, na kwa namna yoyote ile wangepambana kuhakikisha kwamba mechi ya kesho wanashinda. Simba Sports Club hatuwezi kukubali kuwa timu ya kuwapa faraja watu ambao wamekwama huku ambako wametoka. Kwa hiyo tunakwenda kuwatonesha kidonda, tunakwenda kuwaumiza, tunakwenda kuishia pale pale ambapo tuliishia msimu uliopita. Msimu uliopita mechi ya kwanza kunako uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora tuliwanywa bao 4, na safari hii vile vile kunako dimba la Benjamin Mkapa mabalaa ni yale yale. Kama ambavyo kocha wetu Selemani Matola amesema hapa, kikosi chetu chote kiko kamili, nyota wetu wote wako sawasawa isipokuwa Joash Onyango, lakini waliosalia wote wapo kambini na wako tayari kwa ajili ya mchezo, na hata Kibu Dennis aliyekufunga goli 4 yuko vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba tukutane Benjamin Mkapa kesho, na niwaombe kwa moyo wa dhati kabisa, niwaombe kwa moyo wote, mahudhurio yetu wana Simba katika mechi zetu mbili za mwanzo hayaridhishi. Mechi zetu ya kwanza Geita Gold mahudhurio hayakuwa mazuri. Mechi yetu ya pili dhidi ya Kagera Sugar mahudhurio hayakuwa mazuri. Tunaomba mechi yetu hii ya tatu dhidi ya KMC, wana Simba tujitokeze kwa wingi uwanjani. Hakuna chenye thamani, hakuna kilicho bora kama mashabiki kuja uwanjani. Ndio sehemu pekee klabu inajihakikishia mapato yake. Kwa mimi ni waombe wana Simba tuache uvivu, tuje Benjamin Mkapa, tuje tuione timu yetu, tuje tuishangilie timu yetu. Matokeo mazuri ambayo yanapatikana uwanjani yanachagizwa na uwepo wa mashabiki, yanachagizwa na kelele za mashabiki. Tuje tuipe sapoti, tuonyeshe tofauti ya Simba na KMC, tuonyeshe tofauti ya timu yenye mashabiki na timu ambayo ina wafanyakazi tu halmashauri. Kwa hiyo tuje kwa wingi pale uwanjani, tuwapigie kelele KMC, tuondoke na alama tatu, tubaki kileleni. Asanteni sana.
Asante Ahmed Ally, na kuna nafasi mbili tu za maswali kwake, maswali mafupi lakini yawe mazuri matamu. Maswali mawili tu kwake. Tuanze hapa.
Naam boss.
Wako wa kuhamasisha wanasimba wa kitambaa, lakini juzi nimeona pia umeposti baadhi ya clip ukionyesha kwamba kuna kitu unatamani kukifanya. Umezungumza mahudhurio mabaya kwa wanasimba. Mchakato huu ukoje?
Ya, ni kweli kuna ndoto kubwa naifikiria, kuna atmosphere tunaifikiria tukienda uwanjani iwe inajitokeza namna hiyo. Ya kwanza, kila mechi bila kujalisha ni mechi gani kuwe na full capacity, mashabiki wajae uwanjani. Ndio ndoto kubwa ambayo naifikiria kuitengeneza, japo ni ngumu, lakini tunalazimika kufanya hivyo. Lakini ndoto ya pili, wanaokuja uwanjani wasije wakaja kama wanakuja picnic hivi, wanakuja kushangaa, waje kushangilia mpira. Kwa hiyo Bado tunaendelea kutengeneza watu mitaani kwenye vikundi mbalimbali. Tuanze na wachache ambao watakuwa wakiingia uwanjani wanashangilia mwanzo mwisho, ili kuwaambukiza na hawa wengine waje washangilie. Kuna mtu anaingia uwanjani dakika 90 anapiga makofi tu, yaani amekaa hapo hapo tu, hata kunyanyuka kushangilia hashangilii. Kwa hiyo tunataka kubadilisha kidogo mfumo wa ushangiliaji. Uwanja uwe na unanoga, yani leo ukiingia uwanjani Benjamin Mkapa pale unakwenda kucheza na timu kama KMC ambayo haijazoea makelele, anachanganyikiwa. Sasa haiwezekani unakuja kucheza na Simba uwanja wa nyumbani, na wewe mwenyewe unajisikia kama uko nyumbani kwa sababu hauzomewi, haupati tabu yoyote. Hii leo kwenda Anfield klabu inahofia, sio kwa sababu tu ya ubora wa Liverpool, ni kwa sababu ya ile atmosphere ya mashabiki wanaoitengeneza jukwani inakufanya wewe mgeni uone tofauti. Kwa hiyo tunahitaji kufika huko, japo kamchakato ni karefu, lakini tutafika.
Asante kwa majibu mazuri sana Ahmed. Swali la pili na la mwisho kwake.
Asante, naitwa Godesi Mabula kutoka Nyego TV. Ahmed amesema Joash Onyango anakwenda kukosa mchezo wa kesho, lakini hatujatanabaisha ana tatizo gani kuelekea katika mchezo huo.
Josh ameelezea mwalimu hapa hajafanya training kwa hizi siku mbili. Kwa hiyo kama hajafanya training maana yake ni kwamba hawezi kuwa sehemu ya mchezo. Ana matatizo gani yanabaki kuwa ni mambo yake yeye na klabu. Ukifika muda itawekwa hadharani, lakini status ni kwamba Josh ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa sababu ana mkataba na Simba Sports Club kwa miaka 2.
Asante Ahmed, tukutakie maandalizi mema kuelekea hiyo kesho.
Asante.
Sawa, sasa mpishe Christina.
Niondoke au?
Hapana, usiondoke, msikilize Christina anazungumza kitu gani.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.